Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari ambazo zimenifikia katika dawati langu la michezo ni kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club kufungiwa na FIFA, shirikisho la mpira duniani, kuto kusajili wachezaji wa kimataifa. Habari kamili iko hivi. Mwanzoni zilianza kama tetesi kwamba baada ya Simba kuvunja mkataba na Asante Kwasi, mchezaji ambaye alikuwa ni raia wa Ghana, Kwasi alienda FIFA kudai fidia. Simba ikataarifiwa na FIFA kumlipa Kwasi ndani ya wiki mbili na wakashindwa kufanya hivyo, na wakaambiwa kwamba watafungiwa usajili wa kimataifa kama hawatoweza kumlipa pesa hizo. Na kiasi ambacho alikuwa akiwadai Asante Kwasi ilikuwa ni kiasi cha shilingi milioni 9.7. Lakini habari zimeenda tofauti mara baada ya zile wiki mbili ambazo Simba na TFF walipewa, na mara baada ya Simba kughairi kufanya kitu hicho, sasa Simba wamefungiwa kuto kujishughulisha na shughuli zote za usajili ndani ya kipindi cha msimu mmoja. Ni kwamba kutoka Ghana, chama cha wachezaji wa kulipwa Ghana kimesema muda wa Simba kulipa fidia ya shilingi milioni 9.7 kwa Asante Kwasi raia wa Ghana ulishapita, na Simba imefungiwa kusajili mchezaji wa kimataifa kwa msimu mmoja. Mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Clouds Media, Priva Dinho ameweza kuainisha habari hiyo, na chini ameweka ujumbe mwingine anasema hivi: baada ya kupata tetesi za Simba kupewa wiki mbili, nimefanikiwa kufanya mazungumzo na maofisa wa chama cha wachezaji wa kulipwa na wamenieleza hiyo ni ilikuwa ni tarehe na ilishapita. Wamenieleza kuwa Simba na TFF walishapewa barua kutoka FIFA kuhusu kufungiwa kwa Simba. Kwa hiyo Simba tayari walikuwa washapata barua na TFF kuhusu Simba kufungiwa msimu mmoja wasifanye usajili wa kimataifa. Kwa hiyo wataweza kufanya usajili wa wachezaji wa ndani, lakini wa kimataifa hawataweza kufanya usajili huo kwa sababu ya kushindwa kumlipa aliyekuwa mchezaji wao wa zamani raia wa Ghana Asante Kwasi. Je, unahisi kwa sasa Simba wana uhaba wa wachezaji wa kimataifa? Na je, hii itaiathiri vipi Simba ndani ya msimu mmoja kutokusajili wachezaji wa kimataifa? Una yapi kuzungumzia jambo hili, lakini pia kufungiwa kwa Simba? Nadhani upande wa pembeni wana uwezo wa kufurahia habari hii. Kama tunavyofahamu, Simba wakipata tatizo Yanga wanafurahi, Yanga wakipata tatizo Simba wanafurahi. Kama wewe ni shabiki wa Yanga, habari hii ya Simba kufungiwa usajili wa msimu mmoja kwa wachezaji wa kimataifa umeipokea vipi? Na we kama ni shabiki wa Simba, habari hii ya Simba kufungiwa na FIFA kuto kusajili wachezaji wa kimataifa katika kipindi cha msimu mmoja umeipokea vipi? Na kisha nyote wekeni maoni yenu kwenye upande wa comment, mini comment section. See you next, bye bye.